Kwenye taifa letu sisi ni wenye ng'ombe wengi katika Afrika, ni wa pili, lakini tija ni ndogo ukilinganisha na wenye ng'ombe kidogo. Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwamba badilisheni ili sekta hizi mbili ziweze kuchangia kwa sehemu kubwa kwenye pato la taifa na pato la wananchi hawa. Sasa tunafanya mambo mawili matatu, labda nitaje kidogo. Kwenye mifugo tumeamua sasa tutoke kwenye kuchunga na kuswaga, twende kwenye kufuga. Sasa tumeanza mpango wa mabadiliko wa sekta ya mifugo. Tunataka kuwapeleka wafugaji wa nchi hii wawe wafugaji ili wawe na tija kutoka kwenye ufugaji wao.
Tumenunua na x-ray, sasa hivi tunasubiri mtaalamu, ile changamoto ya x-ray ifutike. Sasa hospitali yetu ya wilaya ya Maswa tumepata fedha, mnaona tumepata milioni 500 juzi.
Wiki moja iliyopita Busega kulikuwa na wanafunzi 2000 hawajaenda shule. Mheshimiwa Mneki, leo naomba nikwambie Busega wamebaki wanafunzi 119 tu kwenda shule. Lakini mkoa sasa hivi tulikuwa tuna watoto wa kidato cha kwanza ilikuwa ni zaidi ya asilimia 66 ndio walikuwa wameripoti. Taarifa nilionayo mpaka jana tuna asilimia 98.2 mpaka leo watoto wengi wamerudi madarasani.
Agiza serikali kupitia sherehe hizi za miaka 46 tokea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi ikae na vijana wetu hawa wa Toolbox maarufu tunaita michomoko, wazungumze. Kama imekosa kuwa gari ya abiria basi iwe taksi, na watafutiwe namna ya kusaidiwa uharaka wa kufanya shughuli zao. Sasa hivi wamekaa mitaani, hakuna jambo lolote linaendelea. Hili jambo haliwezekani. Watafutiwe namna, tukae tuzungumze, watuelewe ili wafanye shughuli zao.
Ukiwauliza ndugu zangu wanasema kwamba hatuna katiba. Sasa kwa heshima mlionipa leo, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu, tutawasiliana makatibu wa wilaya, matawi yote ya Chama cha Mapinduzi nitayapatia katiba ili wawe wanasoma, na matawi yote ya Chama cha Mapinduzi nitayapatia, kuna kile kitabu kinaitwa Kanuni ya Uongozi na Maadili.